Kataa dhuluma hizo unazozifanya, kiboko ya wachawi. Utapeli unaowatapeli wakina mama, kiboko ya wachawi. Wizi unaouiba, kiboko ya wachawi. Nilikuonya ukiwa Tanzania hapa, mimi ndio nilianza na wewe.
Hata kama umerogwa vipi, utapata hela kwa jina la Yesu. Ninyi watu nawapenda sana, nawakubali sana.
Nilianza na wewe mpaka umeondolewa kwa maneno ya rehema ambazo Bwana alikuwa ananiambia nikwambie. Nilikuonya ya kwamba utaondoka, ikafika hatua nikakwambia maneno mazito na mpaka yametimia, umetolewa Tanzania. Sasa ninakuonya tena, hao wa Kongo, kuna watu wa Mungu, kuna akina mama wanatafuta maisha, wameacha watoto wao, wameacha waume zao, kuna akina baba, kuna mabinti, kuna vijana. Unapowatapeli hizo fedha,
Hata kama umerogwa vipi, utapata hela kwa jina la Yesu. Ninyi watu nawapenda sana, nawakubali sana, nawaelewa sana. Sasa nataka nimalizie hapo. Ukimaliza utaniachia njia hapo katikati, utasimama huku na huku, mimi nitagusa tu hiyo telefoni yako, nitagusa hiyo jipange, jipange, jipange. Nikigusa tutaonana kesho, tutaonana mardi ya 14.
Kama unawafanyia yale mambo ulikuwa unawafanyia Tanzania, na kuambia kiboko ya wachawi, utafutika kama mshumaa, utazima. Mimi ni mtumishi mdogo wa kawaida kabisa. Utazima kama mshumaa hapo Kongo muda sio mrefu. Narudia tena, kiboko ya wachawi na watu mnaonitazama ambao mnaweza mkashare hii clip. Roho wa Bwana anazungumza na mimi kusema na kiboko ya wachawi kwamba kuna maumivu ya watu yanalia ndani ya mioyo. Kuna wakina mama wana huzuni kwa yale ambayo unayatenda kupitia pesa zao na kuwapotosha katika Mungu wa kweli. Asa Bwana nakuonya kupitia kinywa changu, acha mara moja, ya kwamba kama hautasikia hii sauti, utaenda kuzima kama mshumaa pale Kongo. Hautaondolewa tena, utazima kama mshumaa. Nikisema kuzima kama mshumaa ni kuondoka katika ulimwengu, utazimika kama Biblia inavyosema hapa. Maana Biblia inasema hivi, wao watapita kama kivuli. Kiboko ya wachawi utapita kama kivuli. Maisha yao hayatakuwa marefu. Kiboko ya wachawi maana yake kwamba utajikuta maisha yako yatakuwa mafupi pale Kongo. Hautaenda tena sijui kule unakoenda, sijui Brazil wapi, kupitia pesa za hao unaowatapeli. Bwana anasema utapita kama kivuli, kwa sababu hawamchi Mungu, kwa sababu unafanya yasiyokuwa ya kweli. Utapita kama kivuli, utapita kama kivuli. Kiboko ya wachawi, utakufa. Acha sauti ya Bwana inaposema tena kwa mara nyingine. Nimeshasema kwa Christina Shusho, yametokea, ya kutokea, nimeshamaliza. Nilisema kwa Jodevi, yaliyotokea kutokea, mimi nimeshamaliza. Nilisema kwa Goodluck Gozbert, hayo masuala ya kuchukuliwa kibali na nini na shetani, nikasema arudishe kwanza zile pesa kule, afanye patano lake na Mungu, atarudi kwenye huduma yake vizuri. Nadhani watu wamenishambulia hapa, maana ndicho nilichozungumza. Habari ilipoenea nimezungumza hiki kitu, watu wakaona kama utani. Uovu hautakatika pale Kongo. Kwa hiyo natoa ombi kuanzia kwa kiboko ya wachawi na manabii na mitume walioko pale Kongo. Pokeeni ujumbe huu na marais, maana Bwana anasema mtapita kama upepo, kama kivuli. Sikilizeni ujumbe huu.
Bwana Yesu asifiwe sana tena, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, nitumie nafasi hii kusema Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi hii, funika macho yako tupate kuomba. Ninakushukuru tena Mungu kwa kunipatia hili neema ili nipate kunong'ona pamoja na msikilizaji na mtazamaji wangu, kanitumie kama chombo kipazacho sauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mtazamaji wangu, katika siku ya leo kuna jambo pia ambalo nataka nizungumze, liko katika kitabu cha Mhubiri 8, Mhubiri 8 na ule mstari wa 13. Maandiko matakatifu yanasema, lakini hakuna furaha kwa waovu, wao watapita kama kivuli, maisha yao hayatakuwa marefu kwa sababu hawamchii Mungu. Narudia tena, lakini hakuna furaha kwa waovu. Wao watapita kama kivuli, maisha yao hayatakuwa marefu kwa sababu hawamchii Mungu. Mpenzi mtazamaji wangu, nataka nikwambie, Biblia inazungumza wazi. Ukitaka kudumu katika ulimwengu huu, ukitaka kuishi umri mrefu kwenye dunia hii, nguzo ya kuishi muda mrefu kwenye ulimwengu huu, hatuna nguzo nyingine, sio nguzo ya kufanya mazoezi ya mwili. Watu wa ulimwengu huu wamekosa namna ya kutambua na kuyapambanua mambo. Wanadhani ukifanya mazoezi sana ya mwili ya kubeba gym. Biblia inazungumza habari ya kwamba mazoezi yafaa kidogo kwa afya, lakini hakuzungumzia mazoezi ya kubeba vyuma, kutafuta sijui kuvimba mwili. Na watu wanapotafsiri andiko wanasema haya mazoezi haya yanaweza kufanya ukaishi muda mrefu. Hapana. Nataka nikwambie siri ya kuishi umri muda mrefu, kudumu katika ulimwengu huu, usipite na kuyayuka tu, kudumu kuishi muda mrefu kwenye uso wa dunia hii ni kumcha Mungu. Ukitaka kufa mapema, usimche Mungu, usifate kanuni na sheria za Mungu, matakwa ya Mungu, maisha yako yatakuwa mafupi. Kila mmoja aliyekengeuka kuto kumfata Mungu, maisha yake ni mafupi. Na hata kama ataishi muda mrefu, ataishi kwa tabu, ataishi kwa shida, maisha yake yatakuwa ni ya tabu. Nisikilize vizuri. Lakini hakuna furaha kwa waovu. Ukiwa ni muovu siku zote, hata uende ukaombewe kwa manabii na mitume na wachungaji, ukabadilisha makanisa kwa makanisa, kama wewe ni muovu, Mungu hawezi kukupa habari njema. Umeenda kumtafuta Mungu kwa manabii wote, kwa Mwamposa umeenda, kwa Suguye umeenda, kwa Bushiri umesafiri, sijui wapi umeenda, kila kanisa, kila mchungaji, kila nabii unamjua. Wewe unadhani Mungu ili akupatie maisha, akupatie furaha, akupatie amani, akupatie kudumu kuishi, unadhani ni kwenda kwa mchungaji, mchungaji, mchungaji. Ukiombewa na hao unadhani kwamba kutabadilisha hatima ya maisha yako. Nataka nikwambie kwamba hakuna furaha ama habari njema kwa watu waovu, hata kama utaenda kuombewa kwa mitume na manabii.
Hata kama umerogwa vipi, utapata hela kwa jina la Yesu. Ninyi watu nawapenda sana, nawakubali sana, nawaelewa sana. Sasa nataka nimalizie hapo. Nikimaliza utaniachia njia hapa katikati, utasimama huku na huku, mimi nitagusa tu hiyo telefoni yako, nitagusa hiyo kadi. Jipange, jipange, jipange. Nikigusa tutaonana kesho, tutaonana Maria 14. Kuna ule mama alikuwa mgonjwa sana, nisije nikamsahau akafia. Yuko wapi? Ili tena nimsaidie. Nikimwacha hapa naweza. Yuko wapi?
Oyo azala ya liboso, tokende. Nga naza nsima, nazolanda yo, tokende. Tokende. Ah, susema vile nikusikie. Hapa na oyo hapa. Ah, bozela nga kuna, bozela nga kuna. Nazoya, nazoya, nazoya. Bozela nga kuna, nazoya, nazoya.
Sasa mtashikwa wote, msigombane. Wewe ukifanya hivyo itafanyika. Hii njia iacheni, njia muiache, njia muiache, msisogee, msisogee, atagusa wote, wote atawagusa. Msiingie.
Mwachie njia. Baki wazi, inapita. Tukiziba, narudi naondoka. Fungua njia, fungua njia, fungua njia. Fungua njia. Fungua njia. Fungua njia, fungua njia. Fungua njia. Fungua njia, fungua njia.
Wewe fungua njia sasa, fungueni njia. Wewe acheni njia, acheni njia. Mama, msizibe njia, msizibe njia, fanyeni kazi, fanyeni njia. Weka huko, weka huko.
Hakuna habari njema kwao, haitapatikana. Haitapatikana habari njema kwako. Kuna magonjwa ambayo yamekutesa kwenye maisha yako, ni kwa sababu tu wewe ni mwovu. Kuna majaribu ambayo yamekatalia kwenye maisha yako, si kwa sababu hauna pesa, si kwa sababu hauna connection, hauendi kwenye hospitali za maana. Hapana. Inawezekana umeenda kote huko, lakini ugonjwa uko pale pale, lakini kwa sababu ni mwovu kwenye maisha yako, kuna uovu mahala fulani, umekengeuka huko kinyume na Mungu wako. Ndio maana yale majaribu hayaishi kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakuna taarifa njema ama habari njema kwa mtu mwovu. Watu wanadhania kwenda kuombewa, wanadhania kwenda kuzunguka kuombewa, kwenda huku na kule, wanadhani ya kwamba watapokea muujiza. Hakuna habari njema kwa waovu. Nataka nikuambie kwamba hakuna habari njema kwa waovu. Leo tumezidi kuona katika makanisa ya mitume na manabii wa uongo wanavyowatapeli watu. Unakuta makanisa haya yamejaa, yamejaza watu, lakini ukiangalia wokovu wao ambao walionao sio kwamba ni wokovu wa muda mfupi. Ni kwa sababu wao wanaamini wokovu ni wa ndani, yani wokovu ni yani upo katika namna fulani ya kiulimwengu ulimwengu. Sasa wamekwenda kwenye manabii na mitume, unakuta wamejaa. Ukiwaangalia hata wanavyoonekana tu unaona hawa wako kwenye mpango wa yule shetani, kwamba wanaitafuta kesho njema, wanaitafuta habari njema ya maisha yao, waponywe magonjwa, wanatafuta wafunguliwe baraka zao zipatikane, wanatafuta kwenda viwango na viwango, wabadilishiwe maisha yao. Lakini nataka nikwambie ajabu, wameombewa, wamemwagiwa chumvi, wamefanyiwa kila kitu, wametamkiwa utapokea baraka, utajenga majumba, utaendesha magari, utasafiri sana. Na wao wanasema amina. Na wanapohubiriwa vitu kama hivyo, wanalishwa, wanasema amina, wanashangilia, utamuona Mungu. Lakini unakuta maisha yao yako pale pale, na huyu nabii anaendelea kuvuna pesa zao. Na Biblia inasema hakuna habari njema kwa watu waovu. Hili ndiyo neno la Mungu linavyozungumza. Kwa hiyo kwenda kuombewa, sijui uambiwe utapokea baraka, ni uongo. Kama ni mwovu, huwezi ukapokea baraka za Mungu kama umekataa kumpokea Yesu Kristo na kuzitubu dhambi zako. Nguzo ya kwanza ya kupokea baraka, ulikuwa umelaaniwa kwamba hautaweza kufanikiwa na mababu zako. Ile ukishampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile laana inaondoka. Maana yake wewe umetubu dhambi zako, umesamehewa dhambi zako, laana tena haitakuwepo. Utafanikiwa, habari njema itakuja kwako, furaha kwenye maisha yako utaiona. Hautapita kama kivuli kwenye huu ulimwengu. Neema ya Kristo itakuwa pamoja na wewe, kwa maana umeamua kumcha yeye aletaye uhai, aletaye kukufanya ukadumu kwenye dunia, anayekufanya ukadumu kwenye hii dunia, ukaishi, ukapumua, ukapita magonjwa na magonjwa. Watu wanakuja na magonjwa ya korona, watakufa wengine. Wewe katikati ya watu watakao kufa, wewe hautakufa. Ukimwi unakuja, utapita, hautakufa. Ebola inakuja, itapita na wengine, hautakwenda wewe, kwa maana wewe ni mcha Mungu katikati ya waovu. Kesho yako lazima iwe njema tu. Mtu aliye mtakatifu, aliye mcha Mungu, lazima kesho yake iwe njema. Ni tofauti na watu wengine wanavyozungumza mdomoni. Ni mcha, unasema nataka habari njema, nataka magari, unatamkiwa. Nilikuwa naangalia hapo Kongo, tumemuona kiboko ya wachawi alivyofukuzwa hapa Tanzania. Nilifanya mbinu nyingi sana za kuhakikisha kuufunua ule uovu ambao walikuwa wanawatendea Kiboko ya wachawi hapa Tanzania. Nimefunulia sana serikali mpaka wakaona. Sasa nikaona jinsi gani ambapo nimeona hapo ameenda Kongo kule kwao. Nazungumza na Wakongo, nataka nikwambie. Yaani nawaambia Wakongo, kama fikra zenu zimepotoka kiasi hiki, mmempokea tena kiboko ya wachawi ambaye anayetukana kabisa na kutukana huyu ni mtu, yani hata kuangalia tu nyinyi serikali ya Kongo nyinyi. Habari njema itapatikana vipi nchi ya Kongo kama mnaona kabisa huyu mtu anaigombanisha nchi na Mungu? Mungu anafanya Mungu achukie nchi ya Kongo kuhurumiwa. Watu wanahangaika kuiombea nchi ya Kongo, lakini kuna manabii kama hawa kiboko ya wachawi amekwenda tena kupokelewa nchi ya Kongo. Nazungumza na rais, nazungumza na wabunge, nazungumza na viongozi ambao mnasajili huduma pale Kongo. Kama mtaendelea kuendekeza wezi wezi, watu manabii wa uongo kama na mnaona kabisa hawa sio, nchi ya Kongo itakuwa marehemu muda wote. Marehemu wataongezeka, watazidi sana. Habari njema za mauti RIP zitakuwa ni nyingi sana, kwa sababu mmewaweka pale wakina kiboko ya wachawi wanaoendelea kumkasirisha Mungu sana, na hamna mpango wowote wa kuwakemea. Serikali ya Kongo, machozi yataendelea kuwepo sana, kumwagika damu kutaendelea sana kuwepo. Kama kiboko ya wachawi mmejionea hapa na tumefunua na mnaona pale viongozi mnatufuatilia na mnanifuatilia hapa. Nimeonyesha jinsi ya kiboko ya wachawi na nimeonyesha manabii, lakini hapo Kongo imekuwa sehemu ya kitovu cha kukimbilia manabii wa uongo. Na siku hizi wanapotoka hapa kwa wale waimbaji wa uongo wa Tanzania na manabii wa uongo kutoka hapa Tanzania wanakwenda Kongo. Ukifika Kongo kimekuwa kitovu cha kwenda hapo kufanyia vitu vya ajabu ajabu, ovu ovu, kutapeli tapeli watu. Nchi ya Kongo imekuwa kama kituo, na ndio maana vituko vya mauaji haviishi, kwa sababu viongozi waliopo Kongo wameshindwa kusimamia haki na sheria ya kimungu ambayo yenye upanga mkali kabla ya parapanda yake haijalia. Mungu ametupa nguvu na nafasi hizo, tuzitumie kuadabisha wale watu ambao wanaendelea kutenda mabaya kwa wanadamu wenzao. Kabla yeye hukumu hajaileta, anataka yeye mwenyewe ametuweka sisi ni walinzi. Nyinyi viongozi wa serikali ya Kongo, wakina kiboko ya wachawi hao na wengine manabii wengi wako pale, na wengine wa Kongo wengine ambao wameendelea kuwa na firigisu tu. Ndio maana kwa sehemu kubwa nazungumza na watu wa Kongo, hiyo roho ambayo mmeendelea kuiruhusu. Najua kabisa wapo wa Kongo ambao wanamcha Mungu pale Kongo, wanaochukizwa na haya mambo, wanaochukizwa na kiboko ya wachawi, wanaochukizwa na serikali inayoruhusu hawa watu kuendelea kuwaharibu. Angalia kama hapa jinsi ambavyo wanavyosema, yani imekuwa tu kama yani ni kama watu wanaenda kanisani kwenda kufanya show tu. Hey, sijui nini, pangeni hapo, sijui fanya hivi. Kiboko ya wachawi, vituko alivyokuwa anavifanya na anavyoendelea kuvifanya hivi. Mtu anatukanana na mtu anaandika kutukana, huu ni nabii wa namna gani? Unajua watu hawatofautishi kukosoa na kuhubiri, kufafanua. Watu wanadhania sisi tunapohubiri ndio wanatuonaga tunatukana. Yaani unajua watu wamepotoka, wamechanganyikiwa. Na nilitamka kwamba kiboko ya wachawi ulaaniwe nikiwa Tanzania, na kiboko ya wachawi ile laana ilimshughulikia. Tunapotamka haya maneno yana maana. Sasa nazungumza jambo hili, kiboko ya wachawi, kama utogeuka, kama hautaacha miendo yako na utapeli unaofanya kanisani kwa jina la Yesu, mauti iko mbele yako, utazima kama mshumaa muda sio mrefu. Nazungumza na kiboko ya wachawi pale Kongo. Iache pia nchi ya Kongo, watu wa Kongo wanatafute Mungu wa kweli. Waachie wa Kongo wanaomjua, wanamtafuta Mungu. Umetoka Tanzania na kile ambacho umekifanya, nilikuonya, na matokeo yake Bwana amekuja kukuchukua kwa namna ya ajabu hapa Tanzania. Ilikuwa ni ghafla, nadhani haukuona, nilikuambia mapema kiboko ya wachawi.
Na kwa sasa hivi ukiwa hapo hapo Kongo, neno la Bwana ni kama upanga ukatao kuwili, hata kama uko hapo Kongo. Utakapoiona klipu hii na wewe Mkongo, ninatamka tena kwa mamlaka ya jina la Yesu niliyopewa. Mimi nimekuwa nikizungumza sana kwa watumishi mbalimbali. Mimi sio nabii, ila mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Ninakuonya tena, kiboko ya wachawi. Umepata neema ya kuondoka ukiwa salama Tanzania, umeenda kwenye nchi yako, bado pale kuna roho za watu zinamhitaji Mungu. Ule dhuluma na nini, Biblia inakataa dhuluma hizo unazozifanya, kiboko ya wachawi. Utapeli unaowatapeli wakina mama, kiboko ya wachawi. Wizi unaouiba, kiboko ya wachawi. Nilikuonya ukiwa Tanzania hapa, mimi ndio nilianza na wewe, nilianza na wewe mpaka umeondolewa kwa maneno ya rehema ambazo Bwana alikuwa ananiambia nikwambie. Nilikuonya ya kwamba utaondoka, ikafika hatua nikakwambia maneno mazito na mpaka yametimia, umetolewa Tanzania. Sasa ninakuonya tena, hao wa Kongo kuna watu wa Mungu, kuna akina mama wanatafuta maisha, wameacha watoto wao, wameacha waume zao, kuna akina baba, kuna mabinti, kuna vijana. Unapowatapeli hizo fedha, kama unawafanyia yale mambo ulikuwa unawafanyia Tanzania, na kuambia kiboko ya wachawi, utafutika kama mshumaa, utazima. Mimi ni mtumishi mdogo wa kawaida kabisa. Utazima kama mshumaa hapo Kongo muda sio mrefu. Narudia tena, kiboko ya wachawi, na watu mnaonitazama ambao mnaweza mkashare hii clip. Roho wa Bwana anazungumza na mimi kusema na kiboko ya wachawi kwamba kuna maumivu ya watu yanalia ndani ya mioyo. Kuna wakina mama wana huzuni kwa yale ambayo unayatenda kupitia pesa zao na kuwapotosha katika Mungu wa kweli. Asa Bwana anakuonya kupitia kinywa changu, acha mara moja, ya kwamba kama hautasikia hii sauti, utaenda kuzima kama mshumaa pale Kongo. Hautaondolewa tena, utazima kama mshumaa. Nikisema kuzima kama mshumaa ni kuondoka katika ulimwengu huu, utazimika kama Biblia inavyosema hapa. Maana Biblia inasema hivi, wao watapita kama kivuli. Kiboko ya wachawi utapita kama kivuli. Maisha yao hayatakuwa marefu. Kiboko ya wachawi maana yake kwamba utajikuta maisha yako yatakuwa mafupi pale Kongo. Hautaenda tena sijui kule unakoenda, sijui Brazil wapi, kupitia pesa zao na watapeli. Bwana anasema utapita kama kivuli, kwa sababu hawamchi Mungu, kwa sababu unafanya yasiyokuwa ya kweli. Utapita kama kivuli, utapita kama kivuli. Kiboko ya wachawi, utakufa. Acha sauti ya Bwana inaposema tena kwa mara nyingine. Nimeshasema kwa Christina Shusho, yametokea, ya kutokea, nimeshamaliza. Nilisema kwa Jodevi, yaliyotokea kutokea, mimi nimeshamaliza. Nilisema kwa Goodluck Gozbert, hayo masuala ya kuchukuliwa kibali na nini na shetani, nikasema arudishe kwanza zile pesa kule, afanye patano lake na Mungu, atarudi kwenye huduma yake vizuri. Nadhani watu wamenishambulia hapa, maana ndicho nilichozungumza. Habari ilipoenea nimezungumza hiki kitu, watu wakaona kama utani, lakini mimi naambia ndio kitu kinachoendelea hivi. Kwa hiyo, kwa sababu mimi huongea na kupuuzwa, naonekana kama na wivu, lakini mimi nafanya kazi yangu ambayo Bwana amekuwa akisema na mimi kwa namna moja ama nyingine. Naongea na kiboko ya wachawi. Fanya mabadiliko, geuka, hicho unachokitenda sio chema, utazima kama mshumaa. Watu wa Kongo, maiti Zitaendelea kuwepo kama mtaendelea kuruhusu vitu kama hivi. Marais, viongozi na serikali, maita na RIP Congo zitazidi sana kama mtaendelea kuruhusu watu kama wakina Kiboko ya Wachawi. Kuna watu wanaumia, wanalia, sauti zao zinasikika mbele za Mungu. Na hayo matukio yanayotokea Kongo hayo ni kwa sababu Mungu anachukia sana na uovu huu, kwa maana Biblia inasema waovu hupita kama upepo na hapata kuwa na habari njema. Ndio maana nikawaambia, pamoja na waziri unayetoa amri ya kuua watu, hiyo sio kazi yako. Kwa nini? Kwa sababu Kongo uovu hautamalizika kwa njia hiyo. Hamtapata habari njema hata kama mtawaua, hata kama mtapiga kila mji unayemuhisi tu mtamchinja, mtampiga risasi. Nataka nikwambie habari njema Kongo haitaisha kwa njia, haitapatikana kwa njia hiyo. Uovu hautakatika pale Kongo. Kwa hiyo natoa ombi kuanzia kwa Kiboko ya Wachawi na manabii na mitume walioko pale Kongo, pokeeni ujumbe huu na marais, maana Bwana anasema mtapita kama upepo, kama kivuli. Sikilizeni ujumbe huu mkafanyie kazi. Takie neema, takie baraka katika jina la Yesu Kristo.